Bomu kubwa.
Sidhani, kwa sababu hiki tunachokiona nje sio kile ambacho anakifanya Gamondi. Tunachokiona nje sio kitu ambacho wanafanya wachezaji, lakini pia na benchi la ufundi. Hivi tunavyoviona nje ni publicity ambayo inatengenezwa na idara husika ikiongozwa na Ally Kamwe. Kwa hiyo siamini kama concentration yao kubwa wameiweka nje ya uwanja, lakini wanataka kushinda maeneo yote, yaani washinde nje ya uwanja na washinde katika mechi ambazo ziko mbele yao. Mchezo dhidi ya Belouizdad, ukimuuliza Gamondi sasa hivi na hapo alipo sasa hivi anaumiza kichwa kuhakikisha ni namna gani Young Africans wataanza vizuri tena katika mchezo mgumu. Mind you, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Kwa hivyo sioni kama kuna dalili yoyote ya Yanga kujisahau, hapana. Inaweza ikawa ni mind game, waone kwamba wako busy sana na mambo ambayo hayana manufaa ama pengine mambo ambayo sio ya uwanjani, lakini mimi ninachokiamini kwa namna ambavyo taasisi ya Yanga imekuwa serious kwa kipindi hiki, hawawezi wakaichukua hii nafasi ya kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa for granted. Lazima kuna kitu wanakifanya kiufundi na tutakiona uwanjani.
Simba wameshinda tuzo ya mashabiki bora. Kumekuwa na mjadala mingi mitandaoni kwamba ni tuzo kuwa walijaa wengi uwanjani ama ni tuzo kuwa walishangilia vizuri uwanjani. Kwanza ni fahari kiasi gani kwa timu kutokea Tanzania kushinda tuzo katika African Football League?
Ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa kwa mashabiki wa Simba, kinaweza kikawaongezea nguvu kwa kipindi ambacho wanahitaji nguvu kweli kweli. Yaani sasa hivi shabiki wa Simba habari anayoitaka kuisikia kutoka kwa klabu yake ni habari nzuri, hataki tena kusikia habari mbaya kwa sababu zimekuwa nyingi. Na nafikiri ni recognition ambayo waliipata Simba katika mchezo ule wa ufunguzi, na nikiri tu ni siku ambayo wengi tulishangaa kwa sababu ya namna mambo yalivyokwenda vizuri, namna ambavyo yalifanyika maandalizi, sherehe zile za ufunguzi, mchezo wenyewe ulivyokuwa na outcome ya mabao manne kupatikana kwenye mechi moja. Alikuwepo rais wa FIFA, rais wa shirikisho la soka Afrika CAF, wakaona ile atmosphere kwa sababu walikuwa eneo husika, walikuwepo uwanjani. Hiyo ni credit kubwa sana. Nafikiri hata wenyewe hawakutegemea namna ambavyo Watanzania wanaweza wakaipokea mechi ya soka kwa klabu yao na wakaifanya ikawa ni sherehe kubwa sana, na Afrika nzima kwa ujumla ilishuhudia hilo. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, nafikiri sisi kama Watanzania tunafahamiana, sio mashabiki bora. Hatujawahi kuwa mashabiki bora wa soka, ila tumewahi kuwa washangiliaji bora wa matukio. Leo ukienda uwanjani, iwe ni timu ya taifa ama hata club, vilabu vyote navitaja hapa, sio watu ambao tunaweza tukashangilia mwanzo mwisho. Afrika Kaskazini tunaona balaa lake. Ukienda tu Morocco pale, Raja wanachokifanya pamoja na Wydad, sio umeelewa? Ni watu ambao kwanza wana passion. Yaani mtu ana passion. Ukishakuwa na passion haitaathiriwa na matokeo ama kile kinachotokea uwanjani. Uwe umefungwa, uko nyuma mabao mawili, uwe unaongoza, utashangilia vile vile. Yaani amsha inabaki kuwa pale. Sisi tumekuwa ni mashabiki wa matukio. Pigwe chenga, mtu apigwe tobo, pigwe kanzu, limefungwa goli, tutashangilia. Lakini kuna wakati timu inaweza ikawa inakuhitaji shabiki uwanjani, huwa tunaviangusha hivi vilabu. Wanafikiri tusibweteke Simba wamepokea tuzo hii ya mashabiki bora tukaona ndo mashabiki bora barani Afrika. Hapana. Hao wamekuwa ni washangiliaji bora tena wa mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly, ufunguzi wa AFL. Hii tupe chachu ya sasa kuwa mashabiki bora, kwa sababu leo ukiwaweka mashabiki wa Simba na Yanga ukaenda ukawashindanisha na mashabiki let's say hata wa Al Ahly, nafikiri watapata wakati mgumu. Ila credit kubwa ni kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, Simba na Yanga, namna ambavyo wanaweza wakaitikia wito wa kwenda uwanjani kwa idadi kubwa ya mashabiki. Wanaweza wakaenda watu 50,000, watu 60,000. Sasa imagine ile namba ya watu alafu wakashangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo nafikiri wanastahili kwa kile ambacho walikifanya kwenye mchezo ule wa Al Ahly, lakini bado tuna safari ndefu sana ya kwenda kuwa mashabiki bora. Shabiki bora anatakiwa awe na vigezo vingi ambavyo nimevitaja. Sio tu kwenda uwanjani, lakini kuwepo katika mchezo, uwe nyuma, uwe umefungwa, uwe umefunga.
Top Scorer tumeona pressure imekuwa kubwa sana kwenye Simba, lakini kuanzia kwenye uongozi, mashabiki, pressure imeenda mpaka kwa wachezaji. Mechi dhidi ya Namungo unaona kabisa wachezaji wa Simba hawako sawa kiakili kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Hii ni break. Nini wanatakiwa kuzingatia Simba wakirejea ni mashindano ya kimataifa tena dhidi ya ASEC Mimosas?
Nafikiri wachezaji wa Simba ambacho wanakihitaji sasa hivi ni utulivu. Utulivu wa aina gani? Baada ya mechi kama ile unapoteza dhidi ya mtani mabao 5, utulivu waliohitaji kwanza ni kubaki vile vile kama walivyo. Sasa bahati mbaya reaction ya uongozi ikaenda ikamchomoa kocha direct, utulivu umepotea tayari, umeshaondoa kwenye puzzle, umeondoa kete moja, umeiacha timu haina balance, unamleta mwalimu wa muda, si umeelewa? Huwezi ukakipata kitu kile kile, to be honest. Utulivu ambao wanauhitaji ni utulivu kutoka kwa uongozi wenyewe wa Simba, kuwa madhubuti wakati huu, kuto kuendeshwa na pressure zinazotoka nje, kwa sababu si wanafahamu wanachokifanya. Hakuna haja ya viongozi wa Simba kutikiswa na kile ambacho kinazungumzwa na vyombo vya habari, kinazungumzwa na mashabiki wa soka. Wao wanatakiwa kuwa na misimamo, wanatakiwa kuwa na ukomavu katika nyakati hizi, kwa sababu klabu ya Simba imepitia nyakati hizi mara nyingi. Kwa hiyo ni wakati mwingine tena wanaambiwa inabidi mpite, lakini mkiwa na ukomavu, mkiwa na utulivu, mkiwa mnafahamu nini mnafanya. Kwa hivyo hivi vitu nilivyovitaja hapa vinaweza vikaenda vikaathiri moja kwa moja wachezaji. Wale ni watu wazima, sio watu ambao watanyang'anywa simu kama mtoto. Hakuna kutumia simu, wana simu, wanasikia, wanaona nini kinaendelea. Kwa hivyo psychologically unahitaji kuwarejesha katika mchezo, na hii itafanywa na uongozi kama walivyosema, lakini pia itafanywa na wachezaji wenyewe, kwa sababu professional player unatakiwa kuwa tayari kukabiliana na mazingira yoyote yanayojitokeza mbele yako. Ndio ukomavu wa kucheza katika vilabu vikubwa, namna ambavyo utaimeza hii pressure na kuifanya kuwa kitu chanya kuelekea mbeleni. Wanafikiri mwenye dhamana kubwa ya kuirejesha Simba kwenye njia ni uongozi. Kwanza hawakupaswa kumfukuza kocha, na ndio tayari wameshafanya, wako katika harakati za kumtafuta kocha. Timu bado iko kwenye mashindano na kocha aliondoka hakufanya vibaya, na hata waliokuwa ndani ya timu wenyewe wanaweza wakajiuliza, kaondoka kocha, kafungwa, kapoteza mechi moja, okay, wacha tumsubiri kocha bora zaidi. Na wanaweza wakaitumia vizuri kama atakuja kocha mwingine, kama ilivyokuwa kawaida kwa wachezaji, kila mmoja akataka kumimpress ili kupata nafasi, lakini iwe na mwendelezo. Usicheze tu kwa ajili ya kumimpress mwalimu, cheza kwa sababu ni jukumu lako na unajitoa kwa 100% uwanjani. Ile ni kazi kama kazi nyingine, lakini ni kazi ambayo inahusisha hisia za watu. Kaa ukifahamu kama mchezaji unacheza, yani umeshikilia remote ya hisia za watu. Unaweza ukamvuruga mtu ama ukamfanya akawa na furaha na maisha, kama unavyoona mashabiki wa Yanga. Ile remote sasa hivi wameshika wakina Pacome, wakina Aziz Ki, wakina Job, wanaichezesha wanavyotaka, wanaenjoy. Sio, umeelewa? Kwa hivyo ni namna ambavyo pande hizi zote zitajitoa 100%, kwa sababu hawezi kusajili sasa hivi licha ya kuwa dirisha lipo karibu, pengine yanaweza yakafanyika mabadiliko, kwa sababu overall Simba inatakiwa ijitafakari sana katika usajili ambao wamekuwa wakifanya siku za hivi karibuni. Wasajili idadi kubwa ya wachezaji, alafu idadi kubwa ya wachezaji wanafeli. Hatukatai kwenye football unaweza ukasajili wachezaji na wote wasifanye vizuri, basi pia kuna asilimia kubwa, yani ratio hiyo ni nzuri, labda nimesajili wachezaji 6, wawili wamefeli, 4 wako vizuri. Lakini Simba inasajili wachezaji inawaacha, wakati mwingine hata dirisha halijafunguliwa mchezaji kashaondoka. Wanafikiri kuna maeneo inabidi wajitafakari katika uongozi uwe na utulivu ili iambukize kile ambacho mashabiki wa Simba wanakitarajia uwanjani.
Uongozi kutoka hadharani na kusema kwamba zile goli 5 si za kihalisia. Kuna namna ambavyo imefanyika kufungwa goli 5. Mashabiki wakawa wanahisi labda kuna wachezaji wamefungisha, na tulimsikia Ahmed Ally akasema kwamba lazima kila sehemu wafanye tathmini, imekuwaje tumefungwa goli 5. Na Simba na Yanga wanajuana namna ambavyo wanaendesha mpira wao. Hii huoni pia inaongeza pressure kwa mashabiki kuona kama tunakuwaje na wachezaji ambao wanaweza kutuhujumu nyakati zote?
Ndio nitarudi pale pale, yani ni bora ibaki tetesi kuliko kumsikia kiongozi pengine akizungumza. Nimekueleza kuhusiana na kiongozi kuwa madhubuti na kuwa na misimamo. Shida Ya soka letu kivyetu vyetu, kuna wakati kiongozi anazungumza sehemu ambayo hatakupaswa kuzungumza. Huwezi ukamfuata sasa hivi John Andrew unamuuliza kwa nini Liverpool pengine haina matokeo mazuri, utamsikia popote akizungumza, wala hata mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa michezo, huwezi ukamsikia. Yaani tumerahisisha mambo kiasi kwamba inakuwa rahisi sana hawa viongozi kwanza kufikika, alafu viongozi hao hawa wanatumia nafasi hizi kujiweka pembeni, wasionekane ni sehemu ya tatizo. Kiongozi siku zote lazima uwajibike. Yaani kama yanatokea matatizo, haya ni matatizo yetu. Yaani hutakiwa hadharani kusema ni matatizo ya wachezaji. Wewe ndio unatakiwa kutafuta solution. Kwa hivyo wana asilimia kubwa ya kuifanya situation kuwa mbaya wakati ambapo haikupaswa kufikia hapa. Nyamaza, no comment. Siwezi nikazungumza. Simpo ndani ya club. Mnajadiliana, pengine mnapanga namna ya kutoka hapa mlipo. Mna hakika kwamba mna uwezo wa kuifikisha ama kuivusha Simba kutoka katika wakati huu mgumu kupeleka kwenye wakati mzuri. Sasa kwa nini unashare na watu unawaambia tatizo liko sehemu fulani? Hapana, hakuna kunyosheana vidole katika wakati mgumu. Kwa nini wakati mzuri kila mtu anataka sifa ziwe za kwake, lakini mambo yanapokwenda vibaya kila mtu hataki? Shida ni ya wachezaji, shida ni ya nani? Kwa hivyo nafikiri ni aina ya viongozi pengine tuliokuwa nao, lakini pia ukomavu pamoja na ustahimilivu wa viongozi na nini ambacho wanakihitaji bado hawajakifahamu.
Kocha anatajwa, kocha ambaye aliwapa ubingwa RS Berkane, lakini Nasreddine Nabi anatajwa kurejea Tanzania, lakini Simba ndiyo moja ya klabu ambayo inahusishwa na usajili wake. Ulizonazo wewe, Simba ni kocha yupi ambao wanamdondosha, lakini unaiona nafasi ya Profesa Nasreddine Nabi kuja huku kuifundisha Simba ikiwa ni mwanachama wa Young Africans?
Kwanza uhalisia wa kazi za makocha siku zote zinakuwa na unafiki mwingi sana. Hilo ulosema la wanachama hilo sidhani linaweza likawa mbele zaidi ya kuiweka ajira yake mbele. Na ukweli ni kwamba inapotokea klabu ya Simba na Yanga sasa hivi ikiwa haina kocha, ni hali ambayo makocha barani Afrika na hata Ulaya na duniani kote wanaitaka itokee, kwa sababu hata wachezaji tu, ukizungumza na wachezaji kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika wanaitamani ligi kuu ya Tanzania, wanahitaji kucheza katika vilabu vya Simba na Yanga. Vivyo hivyo kwa makocha ambao wengi wao hawana kazi. Yaani vilabu, inawezekana sasa hivi vilabu vimekuwa vichache kuliko makocha. Yaani makocha wamekuwa wengi na wanazitaka hizi ajira, na kocha hawezi akaikataa kazi akikuaminisha kwamba hii kazi nimeikataa kwa sababu ngumu. Anaweza akatoa vigezo vyake, na hii huwa inatangazwa. Nadhani Simba wametangaza wanahitaji kocha, kila mtu ana apply na kuleta CV zake. So amini ninachokwambia, makocha wengi wamepeleka CV Simba, na kocha ambaye pengine atapatikana Simba sasa hivi ni kocha ambaye anahitajika. Kocha ambaye anahitajika Simba ni kocha yupi? Wa kuitoa Simba hapa ilipo kwa ushirikiano wao viongozi. Sasa hivi hata ukimleta Pep pale Simba, kama haijatulia Simba hawezi kufika popote. Kama hautampa kocha mamlaka anayohitaji haitafika popote. Kama hautampa kocha mahitaji anayoyataka hautafika popote. Utulivu, maamuzi pengine 100% ya kiufundi kwenye timu yake, lakini pia na quality ya wachezaji ambao atawahitaji. Sijui umeelewa. Kwa hivyo we sikiza tu majina, watu wana enjoy, sijui Nasreddine Nabi, of course anaweza akarudi pale ambapo Simba watamhitaji yeye huduma yake aje kuwasaidia, lakini kocha mzuri kwa Simba sasa hivi ni kocha ambaye atakwenda na haya mazingira yote yaliyokuwepo Simba na kuivusha hapa ilipo, ndugu yangu.
Ahmed.